Wazee wananufaika na mfumo wa serikali wa pensheni ni wale tu waliokuwa kwenye ajira rasmi ambao idadi yao ni sawa na 4% tu ya wazee wote. 96% ya wazee wengine ambao wametumikia taifa hili na kuleta maendeleo haya tunayoyaona sasa kupitia sekta isiyo rasmi na ajira binafsi ikiwemo kilimo, uvuvi, ufugaji, biashara na kadhalika, hawapati pensheni ya aina yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wazee wote wa Tanzania bara tupatiwe pensheni jamii kama ilivyo kwa wazee wenzetu wa Zanzibar. Sisi wazee wa Morogoro, licha ya kusifiwa kuwa tuna busara na hazina ya hekima, bado hatuna wawakilishi wa wazee kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa mujibu wa sera ya taifa ya mwaka 2003, wazee wametajwa kupata nafasi ya uwakilishi kwenye vyombo vya maamuzi ngazi zote za serikali kama yalivyo makundi mengine. Aidha, tunaiomba serikali iweke utaratibu wa kuwateua wazee wa baraza la mahakama, wawakilishi wa baraza la maendeleo la wilaya, kamati za ukimwi za kata na wilaya wachaguliwe kutoka miongoni mwa mabaraza ya ushauri ya wazee. Kumekuwa na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kuwalinda raia na mali zao. Sisi wazee bado tumeendelea kukumbana na ukatili na dhuluma kutoka wanajamii kwa sababu ya umri tulio nao. Aidha, baadhi yetu tumekuwa tukidhulumiwa ardhi na viwanja tunavyomiliki. Tunaiomba serikali izidishe jitihada ya kuhamasisha na kutokomeza manyanyaso hayo kwa wazee. Tunaiomba serikali itekeleze ahadi yake iliyoitoa ya kuwapatia wazee 2% za mapato ya ndani ya halmashauri, kwa kuwa hadi sasa ahadi hii haijatekelezeka kama inavyotekelezwa kwa makundi mengine. Moja ya changamoto walizonazo wazee ni kutokuwa na elimu ya ujasiriamali, hivyo kuwasababishia kutokuwa na uwezo wa kubuni biashara ya kuwaingizia kipato. Hivyo tunaishauri serikali kupitia halmashauri waweke utaratibu wa kuwaunganisha wazee kwenye vikundi na kuwapatia mafunzo ya namna ya kubuni na kuendesha biashara ndogo ndogo zitakazowaingizia kipato. Mabaraza ya wazee hushindwa kutekeleza majukumu yao kutokana na kutopatiwa mafunzo. Hivyo tunaishauri serikali iweke utaratibu ya kuwawezesha mabaraza haya jinsi ya kuendesha kwa ufanisi.
Hivyo kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, sensa ya makazi ya mwaka 2012 imeonyesha kwamba wazee wameongezeka kufikia milioni 2.7 ama milioni 2,700,000 ukilinganisha na milioni 1,400,000 kwa sensa ya mwaka 2002. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna ongezeko la wazee milioni 1,300,000 kwa miaka 10. Na hivyo hata sasa ukitafakari, yawezekana wazee wakawa ni zaidi ya milioni 3 katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, mkoa wetu wa Morogoro umekuwa ukihakikisha wazee wanapewa vipaumbele katika masuala mbalimbali ya kijamii, kwa kuwa wazee ni hazina kubwa sana wa taifa, lakini pia ushirikishwaji wao katika masuala ya kimaendeleo umekuwa na tija kubwa sana, jambo ambalo jamii kwa ujumla imejivunia. Mzee kwa tafsiri ya sera ile ya wazee mwaka 2003 inasema ni mtu yule ambaye amefikisha umri wa miaka 60 na kuendelea. Na kupitia maadhimisho haya sasa ninatoa rai kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri zetu za mkoa wa Morogoro kuendelea na zoezi la kuwapatia vitambulisho vya matibabu wazee hawa. Hivyo kila halmashauri iweze kujipanga kwa kununua vifaa vyote vinavyosaidia kuweza kutoa vitambulisho hivi ili kila mzee ndani ya mkoa wetu wa Morogoro aweze kupatiwa vitambulisho hivi. Lakini pia katika mkoa wetu wa Morogoro bado tumeendelea kuboresha afya za wazee kwa Kwa kutenga madirisha ya matibabu ya wazee na kuweka matangazo ya mpishe mzee apate huduma kwanza. Na hili sisi sote tunaweza kulishuhudia katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Karibu kila kituo cha kutolea huduma utaweza kukutana na bango la mpishe mzee apate huduma kwanza. Kwa mwaka 2019 2020, jumla ya misamaha ya matibabu iliyotolewa kwa wazee kwa mkoa wa Morogoro ni misamaha 27,481. Pia inakadiriwa kwamba wazee hawa duniani wanaendelea kuongezeka. Ukiangalia kwenye sensa ya kidunia mwaka 2000 wazee jumla walikuwa ni bilioni 1.9, lakini inakadiriwa kwamba hadi kufikia mwaka 2050 wazee wataongezeka zaidi. Yawezekana dunia itakuwa na jumla ya wazee ambao ni asilimia 23.5. Kwa hiyo wazee wanaendelea kuongezeka. Kama serikali tusipoamua kuchukua hatua kwa kuandaa sera na miongozo mizuri na kuandaa rasilimali za kutosha kuwahudumia wazee hawa, hakika wazee watakosa stahiki zao, watakosa matumaini kabisa.